Na Sefu, kuna tofauti gani kati ya kujionyesha na kujijenga, na kijana anawezaje kuhakikisha haishi kwenye hype tu, bali ajitambue kwamba ana substance au ana kitu ndani yake?
Asante sana. Nikikumbuka maneno ya aliyekuwa mentor wangu ambaye sikupata nafasi pia ya kumwona, Mwenyezi Mungu amrehemu, Ruge Mutahaba. Aliwahi kusema, iache kazi yako ikutambulishe. Yaani hata mara moja usitoke mbele ili tu watu waweze kukuona, bali acha kazi yako iweze kuonekana. Kwa hiyo tupo kwenye ulimwengu ambao kila kijana anatamani kuwa trending, anatamani kuwa kwenye attention. Sasa inaweza kupelekea ukatrendi kwenye negative way, ikawa njia mbaya. Kwa hiyo ni lazima tujenge uwezo kabla ya kutaka kuonekana mbele. Na ndio maana kwenye uongozi kuna phase kama tatu kulingana na hichi kitabu cha Seven Highly Effective Habits. Phase ya kwanza ni self leadership ambayo iko ndani yake kuna discipline, kuna vision. Lakini phase ya pili ni relationship phase ambayo ndio ambayo unajenga mahusiano na wengine, unapata mentorship kupitia phase hiyo. Lakini phase ya tatu ni growth phase, pale ambapo sasa unakuwa na wewe unapata nafasi ya kuitwa, unapata nafasi ya kuzungumza na wengine. Na ndio maana katika kanuni ya kujifunza tunasema learn, unlearn and relearn. Kile ambacho umejifunza ni lazima ukitoe, na ukishakitoa ni lazima uweze kuingiza kipya. Kwa hiyo kabla ya kutoka kuweza kuonekana, hakikisha kijana unajijenga vizuri, ili pale ambapo unapata nafasi ya kuonekana watu wanaona kile ambacho uko nacho kijana.
Ase umeiva. Na kwa kijana ambaye pengine anatazama hivi sasa, hana resources, hana connections, anaanzia wapi kujenga brand yake ya kiuongozi?
Asante sana. Asante sana. Mimi ni mfano mzuri sana wa kijana huyo ambaye hana connection, hana branding, lakini niliamua kuweza kujijenga. Nakumbuka hata hii platform ya Uongozi Talks tulianza rasmi nikiwa mwaka wa tatu chuo. Mwezi Machi 2025 ndio ambapo tulianza rasmi harakati za Uongozi Talks. Nakumbuka ilibidi tuweze kushuti, lakini hatuna vifaa tuweze kufanya podcast, lakini pia hatuna manpower, ilibidi tutafute hela ya kuweza kufanya hivyo.
Ndio.
Nakumbuka mimi ni miongoni mwa wanufaika wa mkopo wa elimu ya juu. Umeona? Kwa hiyo nikatumia boom yangu 600,000 ambayo nilipewa ya boom, nika invest kwenye project za kwanza mbili za Uongozi Talks Podcast. Kwa hiyo kile kitu ambacho nilikifanya ni sacrifice. Leo hii ambapo tunatimiza mwaka, tuna zaidi ya vipindi 10 kwenye YouTube. Watu wanatambua, watu wanajifunza. Recently tumetoka kufanya Uongozi Talks Live Podcast ambao tulikuwa na Mheshimiwa Jokate, tulikuwa na makamu wa rais wa Young African Arafat Haji, tulikuwa na Bidazen kwenye swala zima la branding. Hicho kitu ambacho kijana akiona anaweza kuona Hassan Seif alikuwa na connection ya hawa wote, lakini anasahau nilitumia boom langu kwa ajili ya kuinvest kwenye project. Kwa hiyo kwa kijana mwenzangu ambaye unanitazama, unaniangalia, connection yako ya kwanza ni wewe mwenyewe. Mtaji wako wa kwanza ni akili yako. Mtaji wako wa kwanza ni nguvu yako na maono ulionayo. Usisubiri mtu aje kukupa hatua ama kukusukuma kama wewe mwenyewe haujaanza kujisukuma. Ni lazima uanzie ulipo kufika pale ambapo unatamani kwenda.